Dawa Lindi tumeleta katika miaka mitano bilioni 5 na milioni 400 kwa ajili ya ununuzi wa dawa hospitali ya mkoa, zahanati na vituo vya afya. Wana Lindi, nataka niwaambie serikali yenu bado inaendelea na kuimarisha upatikanaji wa dawa Tanzania. Hakuna mtu atakayewaambia hapa. Watu jana wanasema watakuanzisha bima ya afya. Nataka niwaambie bima ya afya tuliyoanzisha tunayo, hawajui bima ya afya ipo. Tulianza na bima ya afya ya wafanyakazi wa serikali, tukaja bima ya jamii inaitwa CHF. Hiyo ndio bima ya afya. Leo mtu anakuja anasema mimi nikiingia madarakani nitaanzisha bima ya afya, hajui hata kinachoendelea. Hivyo alikuwa Tanzania huyu? Au kubali koneko kubali kwa atalika wala kumanya ya kumuyi kuno kweli. CCM oye! Bima ya afya tunayo ya wafanyakazi, jamii. Saa hizi tumeandaa mswada wa kuweka bima ya afya ya wote, upate kadi yako na jamii na familia yako. Tunajua mna watoto wengine wanasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, wengine wanasoma Kigoma, wengine wanasoma Mwanza. Kazi yako ni kumpa kitambulisho, akiugua anatibiwa huko huko. Ndio faida ya bima afya. CCM oye! Tulishaanza, tunamalizia sasa bunge lijalo. Manispaa tumewaletea bilioni 1 na milioni 260 kwa ajili ya kuchimba visima virefu 11 popote pale mchimbe. Nataka mtuambie wapi maji bado. CCM oye! Nataka niwaambie Lindi tuna wavuvi wengi, kama nilivyoambiwa kule Kilwa kwamba wavuvi sasa vueni, na Wanalindi ingieni kwenye fani hiyo ya uvuvi. Sasa hivi ina faida kubwa. Serikali yenu ya awamu ya tano imeimarisha uvuvi. Najua wizara hii ilikuwa chini ya wizara ya kilimo, lakini rais ameitenga ili ifanye kazi yake vizuri, wavuvi wote wapate manufaa na uvuvi wao. Wanalindi, nyie ambao ni wavuvi, endeleeni na kazi hiyo. Kwanza serikali inafanya maboresho makubwa kwa kubadilisha sheria, na bado tukienda bungeni na dada Hamida, mama Kikwete, Mheshimiwa Nape na wengine wakiwa kule, kazi yetu ni kwenda kuisimamia sheria hii kwa sababu ina maslahi na sisi watu wa Lindi.